Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu tena kwenye kipindi chako kipendacho cha Silaha za Mungu. Na leo hii ningependa kukuletea mada ambayo ni ya muhimu sana kwa maisha yako, na ambayo imeletwa, watu wamebandika mambo yao, wameacha njia zile ambazo Mungu aliweza kutuelekeza katika maandiko yake matakatifu. Kwa hiyo ni katika mshururu wetu wa mafundisho ambayo nimekuwa nikiwaletea tangia mwanzo. Ningependa uweze kufuatilia kimakini, uwe na kalamu yako na karatasi na Biblia yako, uandike mafungu haya, na iwapo una swali lolote, hebu weza kutuuliza, maana tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana. Kwa hiyo leo hii ningependa tuweze kuongelea juu ya hiyo mada ambayo ni ya muhimu sana, na labda nikuulize, kwa sababu ukiona kuna kitu bandia na cha halali pia kipo. Kwa hiyo ninapozungumzia ubatizo, kuna ubatizo ambao ni wa halali na kuna ubatizo ambao ni bandia. Ubatizo halali ni ule Mungu aliweza kutuelekeza namna ya kufanya. Ubatizo bandia ni ule ambao shetani amepandikiza, amebadilisha kusudi usiweze kukamilika. Maana kuna umuhimu wa ubatizo huu tunaozungumzia, na nataka niweze kuenda moja kwa moja kwenye maandiko matakatifu. Kuna mtu mmoja ambaye unaweza kuwa unamfahamu vizuri, na huyu mtu alikuwa anaitwa Nikodemo. Nikodemo ni alikuwa mkuu wa Wayahudi, na aliweza kumwendea Yesu wakati wa usiku na akamuuliza maswali haya. Nitasoma katika kitabu cha Yohana 3 na nianzie 1 niende hadi fungu la 7 kusudi tuweze kuelewa ni nini na mada yangu inajengeka juu ya nini. Basi palikuwa na mtu mmoja na Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Na uelewe Wayahudi ni familia ya nani? Familia ya Yesu Kristo. Maana Daudi ametoka katika nyumba ya Wayahudi. Ukiangazia kuenda katika nyumba ya Israeli, kulikuwa na vijana 12, na kijana mmoja alikuwa anaitwa Yuda. Yuda huyu ambaye alibarikiwa, na ndio katika familia ukoo huo amezaliwa nani? Daudi, na Yesu amezaliwa ufalme huo katika koo hiyo. Na hapo hapo Nikodemo amepatikana, ambaye pia alikuwa ni mkuu wao. Fungu la pili, huyu alimjia usiku akamwambia, Rabii, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja nawe. Anajaribu kutoa sifa kwake Yesu Kristo kusudi aweze kumwonyesha kwamba anamtambua kama mtu wa muhimu sana, na ni kweli. Kwa hiyo anapoendelea hapo fungu la 3 anasema, Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima uzaliwe mara ya pili ndio uone ufalme wa Mungu. Kumbuka somo nililokuwa nalo wakati ambao umepita, nilizungumzia juu ya ufalme wa Mungu, na ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo tena tumepewa agizo fulani, usipozaliwa mara ya pili hauoni huo uzima wa milele au huo ufalme ambao umeandaliwa. Basi Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili kazaliwa? Yesu akamjibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo amemrahisishia kumwambia kwamba hapana, huwezi kuingia ndani ya tumbo la mama yako, lakini lazima uzaliwe ndani ya Roho na ndani ya nini? Ya maji.
Na kumbuka kile ambacho Yohana alizungumzia, tutakiona kipindi kidogo kiko mbele yetu. Nataka niendelee kusema kwamba kilichozaliwa na mwili ni mwili na kilichozaliwa na roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Huyo ni Yesu anazungumza na Nikodemo. Nakumbuka Nikodemo amemwendea usiku. Unajua kuna watu ambao hawapendi kujitambulisha mchana mchana, wanaenda kwenye giza giza. Maana alikuwa ni mkuu wa Wayahudi na alikuwa anatambulikana, ingekuwa kwamba anayejua maneno haya. Basi alipoenda, nataka niseme kitu kingine hapa, tuone ni nini hiki Yohana alikuwa anafanya, maana Yohana alikuwa ni mbatizaji. Hebu tuende Yohana, kitabu cha Mathayo, tumuone huyu Yohana ambaye alikuwa ni mfano pia mzuri. Yohana Mathayo 3 fungu lake ni la ngapi? Naanzia 13. Naanzia 13. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ambatize. Sikiliza. Ametoka mahali alikuwa, amekuja mbele kusudi afanye nini? Yohana ambatize, maana kazi ya Yohana alikuwa anabatiza. Basi akaendelea na kufungu lingine nasema kwamba 14, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Kwa sababu yeye tayari alikuwa ameshamfahamu Yesu ni nani ama Yeshua ni nani. Kwa hiyo akasema, mimi nafaa kubatizwa na wewe, sio mimi kukubatiza. Sikiliza, Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasayo kuitimiza haki yote. Basi akamkubalia. Ilikuwa ni lazima kufanya hivyo. Yesu alikuwa afanye hivyo, hakuwa na dhambi yoyote, lakini ilikuwa ni lazima afanye hivyo kusudi awe mfano kwa watu wengine, kusudi atuonyeshe njia ambayo twafaa kupitia. Kwa hiyo ubatizo ni wa muhimu sana. Ubatizo tunaozungumzia ni ubatizo ambao lazima kila mtu apitie. Basi fungu la 16 inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, kwa maana basi alikubali akambatiza, alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunikia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Sikiliza. Kwanza tunaona kwamba Yesu amebatizwa ndio, lakini amebatizwa kwa maji mengi. Ndio maana tunaambiwa anakatoka kutoka ndani ya maji. Kwa hiyo kunyunyuzia mtu maji sio kubatiza, maana ya batizo ni kuzamisha kwa lugha ya Kigiriki. Mtu anazamishwa, anaingishwa mzima mzima na anatolewa ndani. Tutaona mafungu ambayo yako mbele. Lakini mfano mkubwa ambao ningependa uelewe ni kwamba Yesu mwenyewe ambaye hakuwa na dhambi yoyote aliweza kubatizwa. Aliingia ndani ya maji akabatizwa, na baada ya kutoka ndani ya maji ndipo mbingu zikafunguka. Alafu Roho Mtakatifu akashuka kama ua. Sio kwamba ni ua, akashuka kwa mfano wa nini? Wa ua. Akamjia, akasema, mbingu ziliposema kwamba sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba Yesu amemwambia Nikodemo ambaye amemuita kwamba yeye ni rabii, akamwambia kwa kweli usipozaliwa mara ya pili hauoni ufalme ambao ni wa mbinguni. Na akamdokezea namna ya kubatizwa, na akatoa mfano weye mwenyewe namna alivyobatizwa. Hebu tuangalie katika mafungu mengine tuone ni nini hiki anachozungumzia katika kitabu cha Warumi. Warumi 6 fungu lake ni la 3. Usikilize vizuri. Inasema hivi: hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake?
Sasa kumbe ule ubatizo unafananishwa na mauti yake. Ubatizo unafananishwa na mauti yake. Fungu la 4. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Unapozikwa, alipowekwa kaburini, ni kama ulikuwa unazikwa, unabatizwa pamoja naye, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Anasema hivi, ubatizo ambao tunaozungumzia ni ubatizo kama ule ule Yesu aliyopitia, na unafananishwa na kifo chake. Alipokufa alizikwa na akafufuka, na hakufufuka mwenyewe, alifufuliwa na Baba yake kwa utukufu, kwa njia ya utukufu wa Baba yake. Kwa hiyo kumbe ubatizo tunaobatizwa, tunapozamishwa ndani ya maji, twafa pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Ni mfano, ni symbolic. Twafa pamoja naye, alafu kwa nguvu zake Baba anatufufua jinsi alivyomfufua mwanawe siku ya tatu. Kwa hiyo kuna vipengele lazima vifuatiliwe hapa kwa karibu. Namba moja, lazima ubatizo uwe ndani ya maji mengi. Na unapobatiza mtu ndani ya maji mengi, inamaanisha kwamba unamzamisha mzima mzima na unamuondoa mzima mzima. Ndio jambo ambalo lazima uliangazie sana. Anapobatizwa, anapomaliza kubatizwa, anawekewa mikono, tutaona hapo mbele. Ndio maana Roho Mtakatifu akamjia Yesu Kristo wakati alikuwa anabatizwa, ametoka ndani ya maji. Lakini jambo ambalo ni la muhimu zaidi uelewe ni kwamba lazima mtu akifa kuna yule wa kumfufua. Hebu tusome kitabu cha Matendo, Matendo ngapi? 5, fungu lake ni la 30. Matendo 5, Matendo 5:30 inasema hivi. Acha nione kama ni 30 ama 40. Ya 40. Matendo 5:40 inasema hivi. 10:40 inasema hivi. Nitasoma. Wakati Yesu amefanya nini? Amezikwa. Lazima kulikuwa na yule wa kufanya nini? Wa kumfufua. Ndio nataka uone kwa nini watu wamekosea katika ubatizo, wamebadilisha ile Mathayo 28 fungu la 19 ambao tutaizungumzia. Huyu Mungu alimfufua siku ya tatu. Ni nani alimfufua? Ni Mungu alimfufua. Mungu ni nani? Baba. Maana kuna Baba, Mwana na Roho. Hebu tutaenda katika kitabu cha Mathayo ambayo watu wengi wamekitafsiri visivyo, kwa sababu shetani alitaka awe kati ya ubatizo wa kila mwanadamu, kusudi naye aonekane kwamba yuko mule ndani, maana alitaka aabudiwe, na njia ya kuabudiwa ni awe katika Utatu Mtakatifu. Sasa hivi sitatuzungumzia Utatu Mtakatifu, lakini nataka uelewe ni nini confusion ambayo imeletwa na mwanadamu. Maana shetani alisema ataudanganya ulimwengu wote, na kati ya danganyifu ambazo amedanganya ni hii mojawapo. Tuliangalia ya kwanza ilikuwa ni kalenda. Kila mtu anatumia kalenda tofauti, kalenda bandia, injili bandia. Sasa tuko katika batizo bandia. Kuna ya halali na kuna ya bandia. Sasa hii ya bandia inasema hivi katika fungu la 28 ambao ametafsiri vibaya. 28 fungu la 19 inasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Basi mtu anakuja anasema nataka nibatizwe, anawekwa ndani ya maji mengi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yaani wanamzika na Baba anazikwa na Mwana anazikwa na Roho wote wanazikwa. Sasa ukiwazika wote, ni nani atamfufua? Ni maana umewazika. Kuzamisha ni kuzika. So umemzika Baba, umemzika Mwana na umemzika nani? Roho. Ni swali tu nauliza. Watu wamekosa kuelewa maana ya fungu hili. Unaelewa kwamba wakati Yesu anaongea na mitume wake, anaondoka. Fungu hili ni wakati amemaliza kazi yake, anaondoka. Ndiye akawaambia sasa na watuma. Au walikuwa watu wangapi? Walikuwa 11 wale wafuasi wake. Ukisoma katika fungu la juu inasema kwamba akawatuma wale wanafunzi wake 10 na ngapi? 11, maana mmoja alikuwa ameshaondoka. Na ndiye anawapa habari hii, enendeni ulimwenguni mwote. So wanapoenda ulimwenguni mwote wakawafanye mataifa yote wakiwabatiza katika jina la Bwana. Na kati ya hao Petro alikuwepo. Simioni Petro mnamfahamu. Simioni Petro ambaye alikuwa kati yao alikuwa anasikiliza maneno haya. Kumbuka siku zile tatu Yesu amekufa, Petro alikusanya kikundi fulani wakarudi tena kufanya nini? Kuvua samaki. Na alipojitokeza Yesu kwao kwenye bahari, Petro hata akataka kutembea, kukimbia kuja kwake, lakini Yesu akamuita mara ngapi? Mara tatu. Akamuita ya kwanza, Petro wanipenda? Linda kondoo zangu. Petro wanipenda? Chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo Petro alikuwa anajulikana kama kiongozi kati ya wale wanafunzi. Na Petro huyu huyu ambaye alishuhudia mambo yote aliambiwa katika kitabu cha Matendo, ndio nataka tuangalie Matendo 2 fungu lake la ngapi? La 38. 2:38 anasema hivi. Maana Petro alikuwa moja kwa moja pamoja na nani? Na Yesu Kristo. Walitembea pamoja naye siku zote. Akamwambia hivi, wakati Petro amehubiri amemaliza fungu la 38, Petro akawaambia, tubuni. Maana waliuliza, walipoyasikia haya 37, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo moyoni mwao. Wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawajibu akawaambia, na haya ndiye aliwaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mambo matatu ameyazungumza. Huyu ni Petro ambaye alishuhudia kuuawa kwa Yesu Kristo na alikuwa kati ya wale mitume wa mwisho kuzungumza na Yesu na kuachiwa kazi ya kueneza injili hii. Akaambiwa hivi, akawaambia tubuni. Ya kwanza ni kutubu, ya pili mbatizwe katika jina la nani? La Yesu Kristo. Wanapobatizwa sasa hawabatizwi tena kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anasema mbatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na utata umetokea kwamba nani aliyekosea? Yesu Kristo alikosea ama ni Petro alikosea? Kwa kweli Petro asingeweza kukosea. Sisi kama wanadamu ndio tumekosea na tumetafsiri visivyo. Kwa nini tumetafsiri visivyo? Kwa sababu shetani ameingia na ametaka kubadili maneno ya haya. Ubatizo tangu mwanzo walikuwa wanabatiza katika jina lake Yesu Kristo. Maana tunakufa, Yesu ndiye alitufia msalabani. Baba hawezi kufa, Roho hawezi kufa. Maana Roho huyu ndiye aliyeshuka wakati Yesu amemaliza kubatizwa, na aliyemfufua ni nani? Ni Baba. Baadaye Roho Mtakatifu akaja kama njiwa. Kwa hiyo mambo haya lazima tuyaangalie kwa ufasaha. Maandiko yanasema kwamba tubuni mkabatizwe kwa jina la nani? Ya Yesu Kristo. Baada ya kubatizwa mupokee Roho Mtakatifu. Zawadi Biblia inaandika zawadi ya Roho Mtakatifu. Na inakujaje? Inakuja baada ya kuwekewa mikono.
Na tutaona hiyo kipindi sio kirefu sana. Nataka tuangalie nini kimetokea katika ubatizo huu sasa. Na unajua lazima uwe na ushahidi mmoja au wawili. Maandiko yanasema hivyo. Huwezi kutumia ushahidi mmoja. Na ushahidi huu wa pili unapatikana katika kitabu cha Matendo 10. Nataka tufungue Matendo 10:47. Tuone kama tutakuwa na ushahidi mwingine wa kubatiza katika jina la Yesu Kristo. Ndiposa tuwe na uhuru wa kusisitiza namna ya ubatizo unavyofanyika. Anasema hivi: ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe? Watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi. Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Nasikia? Akaamuru wabatizwe kwa jina la nani? Lake Yesu Kristo. Hiyo ni safari ya pili tumepata watu wanabatizwa kwa jina la nani? Lake Yesu Kristo. Wakati hatujaendelea sana na kuuliza, wewe ulibatizwa namna gani? Ulibatizwa kwa jina la Baba. Baba sio jina, na ukitaka kuangalia vizuri, Baba ni title, Mwana ni title. Sasa hapa wanatumia majina kamili, na jina kamili ni nani? Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anaashiria mambo mengi, tutakapozungumza kwenye vipindi vijavyo utaona. Kwa hiyo namna ya ubatizo ambao tumepewa, ambao sio wa bandia, ni ubatizo wa Yesu Kristo. Maana Baba, unatubu dhambi zako kwa nani? Kwa Baba. Maana tumemkosea nani? Baba. Ukisoma Isaya 59 tulimkosea. Ndio maana katika bustani la Edeni anapokuja mchana anauliza Adamu, Adamu uko wapi? Anasema nalisikia sauti yako nikatoroka. Kwa hiyo tuelewe kwamba ya kwanza tunatubu kwa Baba, ya pili tunabatizwa ndani ya maji kabisa, tunakufa naye, alafu anatufufua. Baada ya kufufua tunawekewa mikono, jinsi ambavyo kitabu cha hicho hicho Matendo 19 inazungumzia. Ninapoelekea kumaliza 19 anasema kwamba wakabatizwa. Maana hawa walikuwa wamebatizwa tayari. Ukisoma kuanzia mwanzo walikuwa wamebatizwa, lakini wakagundua kwamba hawakupokea Roho Mtakatifu. Akarudi akawabatiza tena, na alipowabatiza akawawekea mikono, wakapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hakuna ubatizo mara mbili, ni kwamba tu hawakubatizwa, maana ubatizo ule ulikuwa sio kamilifu. Nataka niseme ndugu yangu kwamba ubatizo ni wa muhimu sana. Marko anasema hivi, kuna fungu Marko anazungumzia 16:16, anasema hivi: aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ubatizo wa kweli sio ubatizo bandia, sio ubatizo wa kuruka moto, sio ubatizo wa kunyunyuziwa maji, sio ubatizo wa kuchapwa viboko, sio ubatizo wa kuezamishwa majini kwa majina matatu, bali ni ubatizo unabatizwa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Lazima tufate maandiko jinsi yalivyo. Ndugu mtazamaji, ningependelea kuendelea zaidi lakini sina muda. Ila iwapo una swali lolote usisite kutuuliza, na katika tovuti yetu www.cgi.org. Ni mimi msimulizi wako Robert Onsando. Mungu awabariki sana.